Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Hauwezi kuingia vitani kama taifa kama hauna uchumi unaoeleweka. Hauwezi kuingia vitani kama taifa kama hauna jeshi linaloeleweka. Hauwezi ingia vitani kama taifa kama hauna teknolojia inayoeleweka. Hauwezi kuingia vitani kama taifa kama hauna silaha nzito nzito zinazoeleweka. Hauwezi ingia vitani kama taifa kama hauna washirika wanaoeleweka. Hauwezi ingia vitani kama taifa kama hauna ardhi inayoeleweka. Hauwezi ingia vitani kama taifa kama hauna uzoefu unaoeleweka. Hauwezi ingia vitani kama taifa kama hauna vyote hivyo ambavyo nimevitaja hapo juu. Vita ni uchumi, vita ni jeshi, na vita ni washirika, na vita ni teknolojia, na vita uwe na uchumi unaoeleweka, sio uchumi wa kwenye magazeti. Ndio maana unakuta mataifa mengi duniani kwa miaka ya hivi karibuni, kuanzia miaka ya 2000, yameongeza bajeti zao kwenye swala zima la ulinzi. Hauwezi kuwa taifa kubwa kama hauna uchumi mkubwa. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani lenye nguvu, lenye ushawishi kama hauna uchumi mkubwa. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani kama hauna jeshi kubwa. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani kama hauna washirika wenye uchumi mkubwa. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani kama hauna teknolojia ya uhakika. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani kama hauna agencies ama mashirika makubwa ya kijasusi. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani. Mchakato wa kuwa taifa kubwa ni mchakato unaohitaji kiongozi mwenye maono, ni mchakato unaohitaji kiongozi mwenye uchungu, ni mchakato unaohitaji kiongozi mwenye malengo ya muda mrefu, ni mchakato unaohitaji kiongozi makini, sio viongozi wa kuungaunga, sio viongozi wa launga na manyang'au. Ndio maana mataifa makubwa yamekuwa yakiwekeza na kujikita katika sekta ya ulinzi, kwa sababu siku zote adui huwa hagongi hodi, siku zote adui huwa hakupigii simu. Ndio maana hata vita vya Ukraine hatukuona Vladimir Putin akimpigia simu Volodymyr Zelensky ya kwamba kaa tayari ujiandae na kuja. Hivyo vita vinahitaji muda, vita vinahitaji kiongozi shupavu, jasiri na makini na mwenye maono na mwenye malengo ya muda mrefu. Miaka ya karibuni tumeshuhudia mataifa mbalimbali yakiongeza bajeti zao katika sekta ya ulinzi na usalama. Na wasiwasi kama mataifa yangu ya Afrika yameongeza bajeti zao katika ulinzi na usalama. Nina wasiwasi. Hata hivyo, Uingereza ameongeza bajeti yake katika swala zima la ulinzi na usalama. Ukiangalia Marekani, ukiangalia Ufaransa, ukiangalia Ujerumani, ukiangalia Urusi, ukiangalia China, ukiangalia Japan, mataifa yote haya na Australia kwa sasa hivi, mataifa yote haya yameongeza bajeti kwenye sekta ya ulinzi, kwa sababu adui haji kukupigia hodi, adui hakupigii simu. Na siku zote vita huwa vitabiriki. Rafiki yako wa leo ndo adui yako wa kesho, adui yako wa leo ndo rafiki yako wa kesho. Hivyo lazima mjiandae kulinda maslahi, kulinda wananchi, kulinda uchumi. Kwa siku ya leo katika ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita na historia ya dunia, tunakwenda kuangalia ndege chache, ndege kubwa hatari za kivita ambazo mpaka sasa hivi rekodi zake hazijavunjwa.
Kwa sababu unapoona vita vinaendelea, unapoona Israel ana uwezo wa kuvuka mpaka na kwenda kushambulia Syria, ujue ya kwamba ana ndege ambazo hazikamatiki, ana ndege ambazo ni hatari, ana ndege ambazo zina spidi ambayo sio spidi ya kawaida. Unapoona Urusi anavuka mipaka, anatoka Urusi, anatoka Kremlin ama Moscow na kuja kushambulia Ukraine katika maeneo ya Donbass, katika maeneo ya Odessa, katika maeneo ya Kharkiv, katika maeneo ya Luhansk, ujue ya kwamba ana ndege ambazo sio za kuungaunga, ndege sio za mashaka mashaka. Angalia historia inaonyesha kwamba mwaka 1966 tulishuhudia Marekani alipokuja na ndege ya kivita, ndege hatari, ndege yenye spidi kuliko ndege zote ulimwenguni, ndege ambayo sio rahisi, haimilikiwi na taifa lolote lile duniani isipokuwa inamilikiwa na serikali ya Marekani, inamilikiwa na shirika la anga la Marekani kwa maana kwamba NASA, inamilikiwa pia na USAF kwa maana kwamba United States of America Air Forces. Ndege hiyo wataalam na majasusi wa NATO waliipa jina Blackbird. Blackbird ni ndege fulani hivi nyeusi, ndege ambayo Marekani anajivunia mpaka sasa, na ni moja ya ndege hatari na yenye spidi kuliko zote duniani. Kwa sasa hivi ndege hiyo inashika nafasi ya pili kwa kuwa na spidi duniani. Ndege ya Marekani ambayo wazungu ama NATO inaita Blackbird inafahamika kama CR-75. Ukipata muda nenda ukaishuhudie, ukaitafute ndege hiyo ambayo ina spidi ambayo sio ya kawaida, yenye uwezo wa kushambulia Afrika ndani ya masaa 24 ikawa imegusa kila taifa. Ndege yenye uwezo wa kwenda angani, ndege ambayo haiwezi shikwa ama dakwa ama kuonekana kirahisi na rada ya taifa lote lile duniani kwa sasa, labda Urusi na China peke yake. Ndege ya pili ni ndege hiyo za Marekani ambayo ndege hii ndio inashika nafasi ya ndege ya kwanza ni ndege hiyo ya Marekani ambayo ndege hii inashika nafasi ya kwanza kwa spidi duniani ambayo haimilikiwi na taifa lolote lile isipokuwa inamilikiwa na Marekani peke yake. Ndege hiyo ambayo inafahamika kama Lockheed F-12, na ndege nyingine inafahamika kama Lockheed CR-71 ambayo ndio Blackbird yenyewe ambayo ilitengenezwa mwaka 1966 nchini Marekani. Ndio ndege ambayo Marekani anajivunia mpaka sasa hivi kuwa nayo. Ndege nyingine ambayo ni ndege ya kwanza ambayo Marekani anajivunia kuwa nayo ndio ndege yenye spidi kuliko ndege zote duniani ambayo ina uwezo wa kushambulia taifa moja kwa muda wa masaa 10 mpaka 12 ikawa imemaliza mission iliyotumwa. Ndege inafahamika North American X_15. North American ni moja ya ndege nne yenye spidi duniani ambayo ndege hiyo ilitengenezwa na Marekani mwenyewe. Ndege hiyo ina uwezo wa kukimbia kilomita 7,200 kwa lisali moja. Ni ndege ambayo ilianzishwa ama kutengenezwa mwaka 1967. Ukiwa umelala, wenzako wanawaza mambo makubwa. Ukiwa unachekacheka na kufanya mchezo, wenzako wanawaza namna gani ya kuja na kitu chenye uwezo wa kuishangaza dunia, namna gani ya kuja na kitu kitaleta faida kwa dunia, namna gani ya kuja na ndege hatari zenye uwezo ya kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama katika taifa husika. Marekani ndio taifa lenye ndege nyingi duniani, ndio taifa lenye ndege nyingi duniani ya kivita, na ndio taifa namba moja mpaka sasa hivi kijeshi na kiuchumi katika sekta ya ujasusi. Hata hivyo, ndege ya pili ambayo nimekwisha ielezea ambayo inaitwa Lockheed ama CR_71, ndege hiyo ambayo inaitwa Blackbird ni moja ya ndege wenye muonekano mweusi, ndege ambayo ilitengenezwa mwaka 1966 na ndege hiyo inatumiwa na shirika la NASA pamoja na USAF. Ni ndege ambazo mahususi kwa ajili ya kushambulia maadui.
Unaposema hauna adui unamaanisha nini? Unaposema nchi yako ina amani unamaanisha nini? Unaposema wewe haupo kwa ajili ya mambo ya ulinzi unamaanisha nini? Siku zote taifa iliwe taifa lenye nguvu, taifa lenye kuheshimika, taifa lenye kuogopwa, unabidi uwekeze kwenye masuala zima la ulinzi, kwa sababu adui hata siku moja hawezi kugongea hodi. Hata hivyo, ndege namba 3 ni ndege ambayo pia inamilikiwa na Marekani huyo huyo, na ndio ndege moja ya ndege 10 zenye spidi kubwa duniani. Na ndio maana tunasema siku zote kama ili uwe taifa kubwa duniani, ili uweze kushinda vita duniani, ili uweze kujihakikishia ulinzi kwenye taifa lako, ili uweze kujiamini, lazima uwe na ndege hatari, uwe na ndege za kishetani, uwe na ndege ambazo zimeshindikana duniani. Nje ya hapo, usitafute vita wakati wa amani, usitafute amani wakati unajua kuna vita, maana hautabaki salama. Ndege ya Lockheed, ndege ya Lockheed F_12 ni ndege ambayo imetengenezwa na Marekani mwenyewe kwa ajili ya kureplace ama kuireplace ndege ya Blackbird, ndege ambayo Marekani mpaka sasa hivi ana mpango wa kuachana nayo, maana ndege ambayo alitengeneza mwaka 1967. Ndege ya F_12 ni ndege ambayo ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwa na spidi, kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kupanda milima mirefu, kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kubeba makombola makubwa, kwa ajili ya kushambulia maadui kwa spidi. Ndio maana tunasema Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Marekani ni taifa kubwa lenye uchumi duniani. Na Marekani ndio taifa ambalo linaongoza kwa uuzaji wa silaha duniani. Kila ndege inayotengenezwa ina malengo maalum. Kila ndege inayotengenezwa ina target maalum. Waafrika mkiwa mmelala, mkiwa mnaendelea na siasa zenu uchwara, mkiwa mnaendelea na migogoro isiyokwisha, mkiwa naendelea na mambo ya uchama, basi wenzenu walali wanataka kuishangaza dunia. Ndege namba 4, ndege hiyo hiyo ambayo hii ndege inamilikiwa na Urusi, ni moja ya ndege hatari kwa upande wa Urusi. Ni moja ya ndege ambayo Urusi mwenyewe hajawahi kuzitumia sana hizi ndege, isipokuwa alizitumia kipindi cha vita baridi miaka ya 1964 ndio ndege hiyo ilianza kutengenezwa rasmi, na mwaka 1970 ilikuwa ni moja ya ndege yenye spidi kali duniani kuliko ndege nyingine yoyote ile. Ndege yenye nguvu, ndege yenye uwezo wa kubeba makombora ya nyuklia ambayo mpaka sasa hivi ipo katika moja ya maghala huko nchini Urusi. Ndege hii inashika nafasi ya 4 kama moja ya ndege yenye spidi duniani. Ndege inafahamika kama Mikoyan MiG_25 Foxbat. Wenzako wakiwa wanafanya kazi, wenzako wakiwa wanajituma, wenzako wakiwa wanafanya vitu vikubwa vikubwa, wewe upo umelala. Wewe upo umelala ama upo bize na mambo yasiyokuwa na maana. Kiongozi bora, kiongozi mwenye heshima, kiongozi mwenye malengo ni kiongozi ambaye anaitengeneza taifa lake katika kila pande, ni kiongozi ambaye anajenga uchumi wake. Lakini swala la ulinzi katika ulimwengu wa sasa ni swala la muhimu mno. Hata hivyo, kuna ndege nyingine nyingi tu ambazo zinamilikiwa na serikali ya Marekani pamoja na mataifa mengine kama Urusi, ambayo nitakuja kuyazungumzia wakati mwingine. Kuna ndege ya F-35, kuna ndege ya F-15, kuna ndege ya F-12, kuna ndege ya B-12, kuna ndege tofauti tofauti kama F-27, Su-27 Frank. Kuna ndege nyingi 10 duniani zenye uwezo mkubwa, ambao mwisho wa siku nilisema kwamba usipokuwa na uwezo kijeshi hauwezi kuwa taifa kubwa. Mataifa mengi duniani yamejikuta yapo katika mtego, yamejikuta yapo katika sintofahamu, yamejikuta yakivamiwa mara kwa mara kwa sababu ya uhaba wa ndege za kivita. Hauwezi kuwa taifa kubwa duniani kama huna uchumi mkubwa.
Hauwezi kwa taifa kubwa duniani kama hauna makombola mazito mazito. Hauwezi kwa taifa kubwa duniani kama hauna jeshi kubwa. Hauwezi kwa taifa kubwa duniani kama hauna vitengo vya kijasusi ama mashushushu. Hauwezi kwa taifa kubwa duniani kama huna washirika wanaoeleweka. Hauwezi kwa taifa kubwa duniani kama hauna jeshi bora. Mwisho wa siku utakuwa unapigwa, unachezewa kama manyang'au. Asanteni sana kunisikiliza. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu.